Your ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Very explosive. Now, guys, you remember when I told you, or I just did say, okay, I touched on it because I didn't want to go deeper, that this lady, the so-called African queen, apart from stealing from hundreds and hundreds of Kenyans, and we're talking of millions of shillings, pleasing her family members, pleasing her children, her daughter, and eating and showcasing her high-end life, she had also questionable relationship with women. You think akona sister, kumbe akona bibi hapo. Anyway, this is not the story. The story is a parent of one of the children or one of the ladies mwenye alitolewa eti shule. Huyo mzazi ame reach out anasema kwamba huyu mama, huyu Alice Ambogo Awino, Alice Ambogo Awino akidress hivi na kina mama, unafikiria hao ni wanawake wawili na mwanaume mmoja, kumbe hapo kuna wanaume wawili na nakwambia mambo inataka kuchemka. So it is so unfortunate that this is happening, and she has been doing this for some time now. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni story ya mwanamke mmoja, by the way, when I came and I told you about this so-called shosho wa Gen Z na naibia ma Gen Z. But I have come to learn so many things that I just want to share with you guys. And I don't think I'll be wasting time because I just want to call that lady directly and I want her to tell us what is this that she is saying. So you might think that I'm coming up with my story, but this is the screenshot I got from my TikTok this morning. Okay? Huyu mwizi, huyu Les Kamba, huyu con lady, huyu wash wash alinifanyia maajabu, lakini Mungu alali. Alitoa mtoto wangu shule akageuza kuwa lesless, na mimi ndiye nilimsaidia akiwa deported. Kumbe na Liza, I think anamaanisha Nalisha. Nalisha yeye kama mtoto na anafundisha mtoto wangu lesbian ngash. For more, call. I know everything about her. I told my girl yesterday, akaniambia ulimpigia akaogopa kusema, nikamwambia aseme. Kwani I thank God my girl repented and happily married. Jakuokno ojoga makuyudo kaka dilal kode to okano achangia. Chuo monte maok owan pier ogoye buya nyawuoyo. Bas, I hope nimesoma vizuri. So I have the number, but it is not for public consumption. That's why nimeficha hapo. Let me call this number. Hopefully we get her on the line.
Hello.
Hello, madam.
Hello.
Hello, habari gani madam?
Salam.
Okay, mimi ni naitwa Truth Watchdog.
Eh.
Ulinitumia ujumbe mchungu sana kama mzazi kwamba kuna kitu kilikufanyikia kibaya
Aha.
na mtoto wako wa kike akageuzwa kukuwa less hiyo.
Oh, we ni watchdog.
Yes.
Niko kwa barabara naenda kwa mranga ingine hapa, lakini ningependa nikuongeleshe.
Niongeleshe mami, niko hapa.
Unaona huyo mama?
Yes.
Huyo mama anafaa kufuatilia. Huyo anafaa kuwa hata adopted. Huyo sio mtu. Mimi nilikuwa na mtoto wangu first born, imagine nimepeleka mtoto shule. In fact ikianza huyo mama alikuwa sijui nini, alikuwa anafanya med nini. Hii nchi inaitwa aje kwa Waarabu inaitwa aje?
Jordan.
Jordan. So huyu mama alikuwa na tusi hao wanasiasa wakina Tuju, wakina Raila nini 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 nini, akiwa amerudishwa vile Mguna alipelekwa ile.
Yes. Yes.
So mimi nilikuwa nafanya hoteli ingine nikianza maisha Kisumu. Ilikuwa inaitwa Mombasa Diesel. Huyo mama alikuwa anauza hii insurance ya Faulu. Faulu Bank walikuwa anauzia hao insurance. So walikuwa wanakuja kukula ndogo ndogo kwa hoteli yetu.
Yes.
So tukajulikana hapo. All of a sudden akapotea kwa macho yangu, hakukuwa. Kumbe ndio hiyo wakati alienda Jordan. So kuna wakati alitrend Facebook sana. Huko alikuwa anafanya tu watchman. Akadanganya watu yeye ni pilot, anaenda mpaka kwa ndege analipa hao watu anakuwa nini? Anapost hizo vitu. So nikamuona siku nyingine nikamwendea inbox, nikamwambia, "Are you Alice Ambogo?" Akanijibu ni yeye, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Jacqueline Mombasa Diesel. Sasa nikamwambia hoteli yenye walikuwa wanakuja ili anijue. Si tukajuana, akaniambia, Jacqueline, kumbe ni wewe.
So tukaanza kuchat chat, kuchat chat. Ikakaa ikakaa, all of a sudden ananiambia, "Jackie, narudi Kenya. Sasa kuna nyumba yangu nilikuwa najenga imefika lintel, na hiyo nyumba singetaka niende kwetu, mimi sielewani na watu wa nyumbani. Nilikuwa nataka kama unaweza niweke kwako kidogo nimalize hiyo nyumba ili niingie." Kumbe saa ile ananiambia hivi, mrembo amekuwa abducted.
Amekuwa deported.
Haya, alirudishwa, deported.
Juu ya nini?
So, eh?
Alikuwa amerudishwa juu ya nini?
Sio matusi.
Oh, alikuwa anatusi wanasiasa akakuwa deported from Jordan.
Eh, dakika moja usikate.
Kurudishwa Kenya. Okay.
Usikate. We.
Sawa sawa. Unasikia Wakenya? Alikuwa deported sababu ya tabia mbaya.
Sasa akarudishwa. Kumbe saa ile ananiongelesha, ananiambia sijui alikuwa anajenga nini nini, amerudisha, ako airport, ajui hata aende wapi, na nguo moja na suruali moja. Huyo mama nimeishi nayo kwangu 2 good years, kama nalisa kama mtoto. Kumbe saa ile niko hapa ananifundisha mtoto lesbianism. Eh?
Les?
Huyo mama ni lesbian, nataka ujue hivyo, niko hata na evidence naweza kukupea.
Nataka unitumie tafadhali.
Haya, wacha hiyo ikaenda hivyo. Mimi nilikuwa wa safari juu ya biashara. Nakuja kugundua hii kitu late, kama mtoto ako form 4, hata ni walimu ndiye alifanya nigundue hii maneno.
Kwani alimgeuza akiwa form?
Mtoto akiwa class 8.
What?
Hii maneno hata sahii niko kwa barabara, hata siwezi ongea yote. We wacha nifike nikuwe free. Nataka nikupee hizo vitu na evidence ukimbise. Niko kwa barabara, utafanya nigongwe. Wacha nifike. Nipige after one hour hivi nitakuwa nimefika kwa matanga, nitatoka tuongee.
Hakuna shida mami, pole sana. Ndakuwa nangojea call yako.
Sawa, niko kwa barabara.
Haya.
Haya, nitakupigia.
Okay. Guys, you can imagine, and imagine I'm not imagining, that this lady, the concon, aligeuza mtoto wa class 8 kukua lele, na saa hiyo amewekwa na mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anamjali. Alikuwa deported sababu ya matusi, na nakwambia by the way, mama ako na matusi. Hey, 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 hey. Alice Ambogo Awino, we moto wa kuotea mbali. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, sasa itabidi tumepigiwa simu tena kwa sababu mama huyu amekasirika. Anasema mtoto wake alifanywa akawa mwanamke, alifanywa akawa bibi ya huyu akiwa anaishi kwa kina huyo msichana. Huyu alifanya msichana akuwe bibi yake kuanzia class 8 akiwa anaishi kwao. Mtoto alikuja kujulikana kwamba yeye ni lesbian gada akiwa form 4, na walimu ndo walifanya kaja kugundulika kwamba huyu amegeuza mtoto wa mwenzake kuwa lesbianga. Yaani ni mambo ambayo yanashtua sana. Sasa huyu mama amesema atatupigia simu na atatutumia ma evidence ambazo tutakuwa tunaweka huku nje, kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana kupata mama kama huyu ako na mtoto wa kike. Huyu mama mjue hivyo, ako na mtoto wa kike, mtoto mzuri sana. Sasa anashindwa ni aje unageuza mtoto wa mwenzako kuwa lesbianga, unamfanya kuwa lesbianga na we mwenyewe ni mama, uko na mtoto wa kike. Tabia gani hizi jamani? Ni jambo la kusikitisha. Tuendelea kuwaletea habari kama tunavyotufikia sisi kwenye meza, alafu nasema subscribe, hii notification bell is your designer. We noma.